Hello guys, hello guys. I hope mko fiti. I hope mnaendelea poa tu kabisa. Mashabiki wote wa Pastor Show pale. I hope mko fiti tu kabisa. First of all, I just want to appreciate you people for the great job yenye mmekuwa mkifanya. Kama wewe ni shabiki wa Pastor Show, na ku appreciate sana. Najua mmeshikilia this guy kabisa kwa njia kubwa sana. Kutoka hii mambo yote ianze mpaka mahali penye imefika, Mungu amekuwa mwaminifu mpaka wa brother Bwana Stano at least saizi tunaweza sikia akiongea despite ile mambo yote yenye amepitia ndani, yote amepitia, lakini sasa hivi at least tunasikia anaweza kuongea na at least kutembea anatembea. Ile kitu yenye iko, mi najua ya kwamba Mungu hawezi kukuachilia upitie magumu alafu anakuachilia tu alafu hiyo magumu ikumalize. Lazima anakuwa na sababu yake, and that's why I'm here to say that hata hii yote yenye Pastor Show ama Stano amepitia yote, Mungu alikuwa anajua atapitia na alikuwa na sababu yake, na naamini ya kwamba that God bado anampeleka katika viwango vingine, anampeleka katika viwango vingine. Thompson, thank you so much for the great job yenye unafanya pia wewe. Unafanya kazi mkubwa sana kabisa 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 kabisa, na timu yote yenye imekuwa ikishirikiana katika hii kazi kuhakikisha kwamba Stano ako sawa, Stano anaendelea vizuri, Stano amepatikana kwa njia mzuri. Nyinyi wote, mi nasema tu ya kwamba you have been doing a very great great job. Si kazi rahisi, si kazi rahisi, si kazi rahisi hata kidogo. Na pia Mungu pia amekuwa akiwaongoza katika hiyo mambo yote yenye mmekuwa mkipitia mpaka mahali penye mmefika. Tunasema ni Mungu, wanadamu hawawezi. Kama kuna jamaa ambaye anafanyaga kazi mzuri ni Bwana Stano. Stano, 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 you have been doing a very great job. Na najua kwamba kupitia kwa hiyo kazi yenye umekuwa ukifanya pale, na hata yote yenye imekupata yote yenye unapitia, na tukienda kumaliza saizi, Mungu hawezi kukuachilia. Unaona, hawezi kukuachilia. Ndio sababu amekuvusha mpaka amekufikisha mahali penye umefika sasa hivi, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi ambayo inamfurahisha pia wewe. Mimi kama kuna kitu ambayo imenifanya nikasikia imenifanya karibu nilie kabisa, ni kusikia Stano akiongea na ile tone yenye alikuwa anaongea nayo. Unaona? Ukipata mwanaume akiongea mpaka mwanaume anataka kulia ama mwanaume analia, ni kweli kuna kitu ambayo amepitia. This guy amepitia a lot. Amesuffer a lot. Amesuffer a lot sana. So Bwana Stano, just take heart. Everything is going to be well. Wewe utaendelea kupata nafuu, utapona kabisa. Madawa, tumia madawa, utapona vizuri, mambo itakuwa fiti tu kabisa. Na kila kitu tunazidi kukuombea, kila kitu kuwe shwari kabisa kabisa na kabisa. Na tunaamini ya kwamba lenye Mungu ameanzisha lazima Mungu amalizie. Mungu alianzisha kukulinda, kukuvusha, kukupigania, na mpaka saa hizi lazima atamalizia hiyo yote yenye alikuwa ameanzisha. So you are a winner, you are not a loser. Wenye wako na mabaya yao wameshindwa katika jina la Yesu Kristo. So just continue, make sure you continue working hard na kumtumania pia Mungu, kwa sababu kwake Mungu yote yanawezekana. Otherwise guys, tuzidi kuombea this guy, tuzidi kumwombea kabisa. Mungu azidi kumpatia nguvu, azidi kuimarika kabisa kabisa katika hiyo hali yenye yako sasa hivi, na kila kitu itakuwa shwari sana. Hii sauti yenye nasikia akiongea nayo, hii sauti yenye nasikia akiongea nayo, hiyo tone yenye anaongea nayo, manze imeniguza tu kabisa. Najua pia wewe imekuguza kama fan mwenye unawatch hii video, imekuguza tu kabisa hiyo tone yenye anaongea nayo. Hebu sikiliza hii tone mpaka mwisho uniambie. Mungu apate kulinda huyu jamaa wetu. Mungu apate kupigania Stano. Stano, utakuwa sawa. All shall be well. We are praying for you, our brother.
Yes, hello.
Hello, Thompson.
Yes, ni aje Stano?
Poa sana.
Uko poa?
Naendelea tu.
Leo sahii unasikia aje? Ile time tumeongea na wewe asubuhi, sahii unasikia aje?
Niko sawa. Tulisema niko sawa tu, ila tunasemanga.
Yeah,
Unajua huwezi sema yuko sawa.
ni ukweli. So pia mimi nilikuwa nataka kujua venye unaendelea, 'Cause niliongea na yeye ile masaa but nilikuwa nimesikia umechoka choka, that's why nilikata.
Eh,
Yeah, so hata saa hii, by the way, I'm sorry to say this, niko live.
oh, uko live.
Niko live, nimejua mafans walikuwa wamenikaza na simu akiniambia wanataka update, so that's why nilibidi nimeingia.
Okay.
Yeah, niwaambie venye unaendelea.
Yeah, hiyo ni poa.
Yeah, so I think daktari anasema aje?
Okay, usijali ukisikia napumua na nguvu. Ni shida tu kidogo niko nayo ya mapafu. Unajua nikiwa hospitali ile kitu niliwekwa kwa mapua ilifanya mapafu yangu ikuwe affected kidogo, lakini naendelea vizuri na actually hata tumezungumza na daktari amesema niko sawa saa hii, like naweza kuwa discharged anytime.
Okay. Okay.
Hii ingine niende kuponea nyumbani.
Okay.
Nashukuru sana by the way.
Yeah.
Na kwanza umesema uko live.
Yeah. So hata ungeongelesha mafans at least warudishie shukrani juu alisimama na sisi.
Ni kweli mi nataka kwanza niwasalimie wote ambao wanatutazama at this time. Nimewamiss sana by the way, ingawaje mambo ilitokea vile ilitokea. Nataka niwashukuru sana sana, sio kwa sababu ya kitu ingine. Kitu ya kwanza juu ya maombi yao. Maombi yao I think ndio sahii imenifanya nikuwe uhai sahii, juu kama sio maombi sijui sahii ningekuwa nini, isipokuwa ni huu Mungu.
Yeah.
Mimi najua saa hii labda saa hii mungekuwa msha organize tu mazishi yangu, lakini juu ya maombi yao tu kuniombea usiku na mchana, ndio maana at least saa hii naweza at least hata kama sio kwa sawa, at least naweza zungumza maneno mawili matatu. Najua saa hii tukaongea tu ukweli, ndio nimeamini kumbe Mungu anaweza shika hadi simba mdomo
Kweli.
amtawanye na hadi huyo simba ashinde kukula kumalize.
Kweli.
Hiyo tu ndio nimejua Mungu yuko. Najua hii ni phase tu napitia kwa maisha, na najua nitarudi back nikiwa very strong, kwa sababu bado namtumania Mungu na bado najua niko na familia ya Pastor Show ambao huwa wananiombea usiku na mchana, kila siku tu wakiniombea tu nikuwe sawa, na najua tu Mungu, huyo Mungu tu atafungua hizo njia, si ni kweli?
Yeah. Kabisa. Ni ukweli.
So wacha niwashukuru wote kwa support yenu. By the way, mafans niliambiwa mlisupport sana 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 sana, na hata najua mpaka sahii kwenye tumebakisha ndio karibu sana, kwa sababu sahii isipokuwa ni nyinyi kwa mapenzi yenu, sahii ndio nimeamini kumbe Kenya nafanyanga kuna watu wengi sana ambao huwa wanaiona na wanai appreciate. Nimeshukuru sana kwa sababu mungeniacha tu nikufe, mungeachia Thompson hiyo kazi ama muachie the two afandis hiyo kazi, sijui ingekuwaje, sijui ingekuwaje Thompson.
Ingekuwa ngumu.
Wacha tu niwaambie from the bottom of my heart, from the bottom of my family's heart, nataka tu ni appreciate sana kwa familia yangu yote, niseme tu asanteni, asanteni Pastor Show family kwa kusimama na mimi.
Ingekuwa ngumu.
Mumeonyeshana mapenzi ambayo sidhani inaweza hadi kwa njia yoyote inaweza kutajika. Nataka niwashukuru sana na niwaombe tu muendelee tu kuniombea tu vile tu hivyo.
Amen.
Saa hii unajua wakati unaendanga kumaliza vita, hiyo ndio wakati shetani anaweza kuingililia kwa haraka sana.
Ni ukweli.
Na nashukuru sana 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 ati wao bado wamenipigania mpaka saa hii, kwa sababu sisi wote hapa kwa Pastor Show tunajua siri ni moja tu, siri ni Mungu tu.
Yeah. Yeah. Na maombi.
Thompson, siri ni Mungu tu.
Yeah.
Unaweza tegemea watu ndio wakuja wakuangushe ukiwa hadi hospitali, wakati tu imagine watu unategemea, wakati tu umeweka hope zako zote kwa wao, wakuja wakuweke tu chini. Uliona tu mimi nilikuwa tu ni wakuuliwa. Najua kenye imenisimamisha saa hii ni maombi tu, ni maombi tu, ni nguvu tu ya Mungu tu, si kitu ingine.
Kuna vitu sahii sitaki kukumbuka, kuna vitu sahii hata sitaki kuangalia, juu nikiziangalia najua nguvu nimebakisha Thompson, najua itanimaliza tu. So acha tu for now ni relax tu, nipone tu, nikunywe tu madawa nipone. Najua through maombi yenye tunaomba, I will be back more stronger.
Yeah, Yeah.
I will be back, back, back more stronger. Na pia kwa Thompson, acha tu nikushukuru tu, hiyo vitu umenipigania.
Yeah.
Hata sidhani ndugu ama baba ama mama ya mtu anaweza mpigania vile umenipigania. For sure you are a true friend. Umechukulia hii kitu wewe mwenyewe umerisk maisha yako. Nimeona nimetumwa text messages hapa na watu tu wakiniambia wewe ndio wanakuinda next, lakini umepigana tu hivi vita. Nataka nikushukuru tu.
Asante.
To the two afandis, nataka niwashukuru juu sijui nyinyi ni wakutumwa na Mungu tu. Mungu tu awabariki tu, awalinde tu na siku zote za maisha yenu, asiwahi wasahau. Na in case ile siku tunasemanga siku mbaya waamkie, Mungu tu akumbuke tu kitu moja yenye mlifanya ambayo ni kuniangalia tu na kunipigania nipate kuishi tena. Mkapea mama yangu, mkapea mtoto wangu nafasi tena ya kuwa na mimi, mkapea mafans time na chance ya kuwa na mimi tena. Juu pia nyinyi niko sure hakuna mtu hapendi pesa. Hata nyinyi mlikuwa na chance ya mlipe milioni 2, mlipe tu milioni 2 na muniuze tu hizo milioni 2 tu na niishe.
Wacha kulia.
Inaniuma, lakini sina kitu ya kusema. Mungu ni Mungu tu, na niye tu tunategemea. Mwanadamu unaweza mfanya tu mazuri maisha yako yote, lakini na wakati tu kidogo unamhitaji yeye akuwe tu ni atakuja kukumaliza. Wacha tumtegemee tu Mungu tu. Hiyo kitu inaniuma, lakini sina kitu ingine ya kusema. Najua tu Mungu ni Mungu tu. Hata hii penye tumebakisha saa hii, najua tu atatupigania tu na atatulinda tu. Thompson, kenye tu ningekuuliza, ujichunge wewe na ujichunge na familia yako. Silisikia last time nilikwambiaje, kuna msaliti ndani yenu. Nilikwambia instinct zangu hazinidanganyi. Hata kabla hata nimalize kuongea uliona kenye kilifanyika, lakini haina shida. Mungu tu, Mungu tu. Na ndio maana unaonanga mtu anatumianga watu wake. Mungu alinionyesha tu kuna pahali ambapo kuna danger, na uliona tu hata sikumaliza kuongea, na nilimwambia tu mmoja wenu tu, mmoja wenu. Lakini Kenya tu mkae tu ukijua Thompson, jichunge, jichunge sana popote saa hii upo, jujue mwenye atakupeana ni mtu ambaye anakujua ndani na nje, ni mtu ambaye anajua familia yako. Hiyo hata ninaniuma zaidi, lakini after this najua Mungu bado hatuachi, najua Mungu tu atatupigania. Milioni 2 si pesa mingi, ni pesa kidogo sana. Huwezi ishi maisha yako yote juu ya milioni 2. Milioni 2 huwezi linganisha na maisha ya mtu, huwezi linganisha na maisha ya mtu hata kidogo. Lakini haina shida, haina shida, haina shida tu, acha tu niseme tu Mungu tu atulinde tu na atupiganie.
Yes.
Na nataka kushukuru tu all our viewers, kila siku tu mmetupigania hii vita. Wengi wenu hata hatujaipatana tulionana, lakini mmenichukua tu kama mmoja wenu tu, tukakuwa familia, na nashukuru sana, na kila siku Mungu asiwaifanya mkose kwa maombi yenu, kwa support yenu ya kila kitu ambao mnatusupport, msiwahi kosa. Na najua mpaka saa hii namaliza hii vitu na nirudi nikiwa very strong.
Exactly. Just
Saa hii hata nashukuru Mungu, at least hata kutembea natembea hapa kule, na nataka tu nimwambie tu Mungu tu asante tu, sina maneno mingi Thompson.
asante. Just take heart. Acha tupiganie bill. I think daktari alikuwa anasema ataniambia leo, ni leo ataniambia story na bill.
Yeah,
So nitakuja niwaambie the update about the bill. So just take heart, tumia madawa, acha stress mingi, acha kufikiria ya zamani. Mungu atasimama na wewe.
ni sawa sawa tu.
Haya, asante.